I'm telling you the truth, listen to me brethren. Kama kuna ibada ya kwanza ambayo huwa inauguza moyo wa Mungu kuliko ibada nyingine yoyote, ni ibada ambayo umefanya kwa kuegeza katika maisha ya mtu. Umeenda ukapata a pastor who is in need, umesimama na nyumba yake, umesimama na huduma wake, anahitaji keyboard, anahitaji nini. Listen to me as I speak through this microphone like this, whoever bought this microphone, hii sadaka inasimamaka mbele za Mungu kama sadaka ya kuteketeza, na inakumbusha Mungu matamshi mazito na machozi ya huyo mpendwa every now and then. Mbingu haziwezi zikanyamaza. Unapata kiti kama na hiki, mtu anapokalia juu, unasikia hiki kiti kinasema like Isaiah chapter 62 verse 1, kwa sababu ama kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Sayuni, sitanyamaza mpaka Bwana afanye kitu. There is power in giving. So don't just watch other people give. You can also give. Hallelujah. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, hitaji la mchungaji wangu ni kiti ya conference chair kanisani. Hitaji la mchungaji wangu, anataka kuplaster floor, anataka kuweka screens kwa ajili ya kusoma Biblia, anahitaji sound card, anahitaji mixer, anahitaji nini? Kwa jina la Yesu Kristo, oh God, ninapotatua hitaji la baba yangu, napopumzisha uzito katika mabega yake, basi na Wafilipi 4 mstari wa 19 ifanyike kweli, na Mungu wangu akawape mahitaji yenu. Let God provide your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. There are words of power, there is words of relief, there are words of breakthrough. You will never hear from your pastor till after you relieve him of some weight. In this season we are giving in the ministry. Tumepatiana kwa waganga, hatujaona mafanikio. Tumepatiana kwa wachawi, hatujaona mafanikio. Tumepatiana kwa wafu kufanya makumbusho yao, hatujaona mafanikio. Come back to the altar. Give your money to this altar. Let your money serve God on this altar. Let your resources serve God on this altar. Make sure there is something in the house of God that is called by your name. You can be confident enough tomorrow. Wakati kazi iko na shida, unaweza piga magoti na ukakumbusha Mungu, kiti ambacho apostle anakalia ni jasho langu. Hicho kiti sio kiti tu, ni ibada yangu. Fanya jambo Mungu, relieve me. Hata kama hiki kisima kimekauka, chimbua kingine kwa ajili ya utukufu tu wa jina lako Baba. Sauti ya apostle inafikia mataifa kwa ajili ya microphone yangu. If there is something, Lord, that has to remind you of that church, hata kama nilitoka, ni hiyo microphone. Jifunze kufanya vitu katika njia ya imani, katika njia ya imani. Don't just buy and bring it. Don't just send your money to the church. Take your money, talk to it, speak to it, charge it with words. Jifiche, jifungie kwa gari, kaa kando ya barabara, ingia kwa mlima wa maombi, ongea na sadaka yako kabla uilete kanisani. Utauona uaminifu wa Mungu. Watumishi wa Mungu, kwa dakika moja tafadhali, kila mmoja ashike kiti viwili ama moja hivyo, jinsi Mungu anakunemesha. Gusa kiti, tamka maneno ya heri juu ya huyo mtumishi wa Mungu. Tangaza katika jina la Yesu, ikiwa kuna wakati huduma wake utawahi hitaji Mungu, utawahi hitaji wapeanaji, utawahi hitaji watu wa kumpumzisha, let basi mbingu zikumbuke ya kwamba kuna wakati alisimama na mtumishi wa Mungu pahali, Apostle Wycliffe Jackson, Transforming Grace Ministry. Everybody standing on your shoes in the name of Jesus, wherever you are, when you make it work for him, your God is making it work for you in the name of Jesus Christ. Tamka uhai juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake, juu ya kazi ya mikono yake, juu ya hatua za miguu yake. Hata kama mambo yalikuwa yamuharibikie, tangaza katika jina la Yesu, not in this season, not in this season, not in this season, not in this season. You have relieved the man of God.
May God relieve you. You have relieved a man of God. May God relieve you. You have satisfied a man of God. May God satisfy you to the glory and honor of the name of the Lord. Na kushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ujio wa neema juu ya huduma huu. Imeupendeza moyo wako kuniita kama mtumishi wako, ukanisamehe dhambi zangu, ukaniosha matope ya kwetu, ulevi wa kwetu, wizi, uporaji wa kwetu, dhiki za kwetu, vifo vya mapema vya kwetu, na Bwana ukanifanya kwa kisima ambacho watoto wa watu wanachota maji ya uhai kwao. Na inua mkono wangu wa kuhani, wabariki sasa, wasaidie, waneemeshe, wakomboe, watetee. Wewe ni mwaminifu, wacha waone uaminifu wako juu ya ndoa zao, ya kazi za maisha yao. Wengine wako threatened, wamepewa vitisho, wasipofanya hivi kutakuwa hivi. Nasimama kwa msingi wa imani na kutangaza katika jina la Yesu, fanyika rafiki wa marafiki zao, inua wanaowainua, washushe wanaowashusha, jitwalie utukufu. Natangaza ninapokaa katika viti hivi kama mtume, as I am comfortable, a double portion of this comfort shall follow this brother together with his house, with his children, and the work of his hands. And let it be known by the heavens and the earth, around the witnesses around his life, that there is power in giving in the ministry. Thank you, Lord. Asante Bwana kwa ibada ya kesho, ibada ya kipekee. Utawasamehe watu, utawaonea watu huruma, utawafungua, utawaneemesha, utawafungulia milango. You will recollect them together. Some are punctured beyond repair. Oh God, you will give them hope. Kwa ibada ya kesho utapatia mtu tumaini la kuishi tena. Kwa ibada ya kesho thibitishia mtu ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa imani. Thibitishia mtu ya kwamba familia iliyovunjika inaweza kurudi pamoja. Thibitishia mtu aliyechoka na ibada, aliyechoka na vitu vya Mungu, ya kwamba unaweza kumpenda Mungu tena, unaweza kumtumikia Mungu tena. Natangaza katika jina la Yesu kwa ujasiri na nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu, that this grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit shall be with us all now, tomorrow, this year, and forevermore. Amen and amen. God bless us all.